Kale tabia ambayo huwa inafanyika mtu akishakufa bado kako ama kaliishanga. Yaani mtu akifa ndio plans zinakuja, ndio plans zinakuja. Unasikia oh, aso kwanza amekufia mbali, hajakufia kwa boma, amekufia mbali Nairobi, Mombasa, Kisumu, Nakuru.
God have mercy upon us.
Alafu hiyo maiti ikuwe ni ya Western. Western. Hey. Hesabu wiki ngapi? Wiki 2. Na plans ziko, budget iko. Nasikia mtu anapanga hii budget ni 700,000. Na hapo tu mtu amekufa, kesho yake tu hivi tip ndo chakula inaanza kupikwa. Githeri, strong tea, githeri, strong tea. Huko ni ushago, githeri, strong tea, githeri, strong tea. Wakichange diet ni scones ama mkate plain na strong tea. Then kwa bahati mbaya ifike wiki 2, sasa unasikia oh, maiti inakuja inaletwa on Thursday. Hapo ndio hema zinakuja, wanasimamisha by jioni tayari zimeshasimama. After hapo, hai, watu wa Nairobi ndio saa 2 wamefika saa 2 ya usiku. Unasikia watu wa Nairobi watakaa kule na watu wenyeji wasipatikane, kwa hiyo huko kwa wamekaa.
God have mercy upon us.
Kesho asubuhi unasikia watu wa Nairobi, hema yenu iko pale, chakula iko huko, mmeandaliwa. Mkifika kule, hai, ni high table, chapo, mandazi, sijui aje, maziwa. Wenyeji githeri tu, githeri tu. So siku ya kuzika about in the same. Watu wa Nairobi mko kule, catering iko kule, mwangojea mkanyawe kwanza, alafu watu wa wenyeji wa kule. My friend, wenyeji hupitia shida mtu akifa.
God have mercy upon us.
Hiyo tabia iko kweli ama iliisha? Watu walikuwa wakiumia. Watu walikuwa wakiumia. Zile kummezea kula zile kuzenyu zinaisha. Ng'ombe zinaisha. Kwa sababu tu ya watu wa Nairobi, watu wa Nairobi. Hey. Watu wa Nairobi. Kila kitu. Watu wa Nairobi. Maji, watu wa Nairobi. Nyama ng'ombe, watu wa Nairobi.